Wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi 21.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 21.
Yes, karibu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi tupendane. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi somo letu ni upendo. Amina. Kwa amri ambazo zimo kwenye amri 10 za Mungu, upendo pia nao umo. Lakini pia upendo umepewa kipaumbele pia. Haleluya. Jichunguze maisha yako, upendo wako na ndugu zako, upendo wako na mume wako na mke wako na wanao na jirani zako. Una upendo wa namna gani? Haleluya. Upendo kwa watakatifu ni wa lazima. Sisi kwanza tupendane sisi kwa sisi. Na tumeamriwa kupendana kwa sababu ni muhimu na ni lazima. Nini maana ya upendo? Upendo, kuna maandiko yanasema upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia yote, upendo hufadhili. Haleluya. Lakini pia upendo ni hali ya kuthamini pia. Kuthamini, kumthamini wakati wa shida, wakati wa ugumu, wakati wa changamoto, unapoonesha ukaribu na mhusika kwenye tukio fulani, kwenye changamoto fulani, liwe ni la furaha au la changamoto kama vifo, magonjwa, ajali na mambo kadha wa kadha. Unapoonesha ukaribu na yeye, kumhurumia, kuonesha ile juhudi, ile inaonesha wewe una upendo wa kweli. Haleluya. Biblia inatuasa kwamba inatupasa tupendane. Tena inaongea kwamba unampendaje Mungu usiyemuona wakati mwanadamu mwenzako unamchukia? Kila mmoja ajichunguze ndani ya maisha yake na ndani ya moyo wake. Upendo wa Mungu alio nao yeye, je, na maisha alionayo ni sahihi kwamba anampenda Mungu? Je, unawachukia wangapi maishani mwako? Na kama kuna mtu unamchukia, jitambue kwamba unatakiwa kumwambia Mungu akusaidie, akupe hekima, kwa sababu Mungu anakataa kwamba hakuna anayenipenda mimi wakati hampendi ndugu yake. Hakuna anayempenda yeye wakati hapendi wanaye, hapendi majirani, hapendi marafiki zake, hapendi ndugu zake. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja inampasa ajichunguze, ajiangalie namna anavyoenenda. Je, yuko sahihi? Yuko sahihi? Yuko sawa sawa? Ndivyo ulivyo na maandiko ndivyo anavyokushauri uishi hivyo? Au ulishahama kwenye mstari umebaki unaenenda tu kawaida? Maandiko yanatukumbusha tupendane. Maandiko yanatukumbusha tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kupendana kwanza sisi kwa sisi. Ule mstari wa 3 sura ile ya 3:15 Yohana wa kwanza anahitimisha kwa kusema Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Haleluya! Chuki haijengi, hasira haijengi, ugomvi haujengi, mipaka haijengi. Neno la Mungu linasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Sasa unauaje? Wewe jichunguze, unamuuaje ndugu yako usiyempenda? Je, unamuua kwa kumsema vibaya? Unamuua kwa kumtangaza namna gani? Unamuua kwa staili gani? Neno la Mungu linasema kwamba tupendane wote, tuthaminiane. Tena upendo uanzie kwa watakatifu ndani, alafu ndo twende huko. Haleluya! Kwa sababu sisi ndio picha, maisha yetu yanajulikana huko tunakokwenda. Majirani zako wanakujua, marafiki zako wanakujua, yawezekana kuliko mchungaji anavyokufahamu au mwenyekiti wa kwaya wetu anavyokufahamu au mwenyekiti wa kwaya lako anavyokufahamu au mwenyekiti wa mama anavyokufahamu. Majirani wanakujua. Siku moja nikawa na fundisha kidogo, ilikuwa kama siku ya mafundisho au ilikuwa kwenye maombi, sikumbuki vizuri. Nikasema kwamba mtu anayeshuhudia tabia yako vizuri ni mke wako au mume wako. Tukimsimamisha mke wako atakusemaje? Yaani aseme vile ulivyo, ukweli atakufichia au ataweka wazi tabia yako. Watoto wako wanakujuaje? Wewe nyumbani unaishi? Haleluya! Lakini kumbe baada ya yale mafundisho, mpendwa mmoja akaja kunifuata akasema, Bwana, kwa nini umehubiri maisha yako? Kwa nini umenihubiri mimi? Nikamwambia, kwani wewe umepatwa na nini? Akaniambia, wewe ni mnafiki. Kwani hujui kilichonipata? Nikamwambia sijui. Akasema, Bwana, usijifanye hujui. Mimi mke wangu jana nilienda kwao na haya na yale na yale, mimi alinichanganya, nikambebesha mizigo, nikamuondoa. Nikasema pole. Haleluya. Kwa neno la Mungu linatufundisha na linatukumbusha kwamba tupendane, ndugu zangu, tupendane. Ndiyo injili namba moja. Upendo ukidumu vizuri, hakuna makwazo, hakuna ugomvi, hakuna mipaka, hakuna kuangalia na vibaya. Wote tunakuwa na nia moja, tuna nia mamoja, na safari yetu inakuwa nzuri. Haleluya! Kila mmoja ajichunguze, ajipime. Je, maisha yangu ninayoyaishi, je, hayana vikwazo na watu? Unaishije na watu? Umeweka wangapi kwenye mioyo yako? Moyo wako umebeba watu namna gani? Una visasi? Una chuki? Moyo wako umewabeba watu namna gani? Kimujibu wa maandiko, kama una chuki, hata mtoto wako unamchukia, neno la Mungu linakunawa kabisa. Neno la Mungu linakukataa, haufiti. Hata kama unatoa vitu gani hapa kanisani, lakini kama moyo wako umebeba watu, wewe unatoa mchango tu kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ajichunguze, kila mmoja ajitathmini. Neno la Mungu linatushauri tupendane. Upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia yote, upendo ni tunda la Roho. Amen. Kila mmoja, neno la Mungu linamkumbusha ampende ndugu yake, aondoe makunyanzi. Kila mmoja jitahidi, tupendane wote, sisi ni watoto wa baba mmoja. Haleluya. Basi aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Amen.